Na goli alilolifunga Mpanzu ni kazi aliyoifanya Jean Charles Ahoua kutoka chini, namba 8 alimwanzishia pale Elie Mpanzu, alafu Ahoua akawa anafungua anataka apewe yeye afunge, lakini Elie Mpanzu akaangalia namna ambavyo mabeki walivyoacha mianya, akapiga shuti la umbali wa mita 30 au 31 32 hivi, umbali mrefu sana na goli lake la kulia, akapeleka ule mpira kambani. Unanisikia vizuri?
Yeah.
Goli la pili Kibu Dennis lilisababishwa na mwamba kabisa wa kuitwa Jean Charles Ahoua tena. Penyeza pasi ya Chichi Kibu akapiga tik tak kamba. Uchambuzi utakuja baadaye. Na kuonyesha tu namna ambavyo nafasi imekuwa ngumu kwa sasa. Kila mchezaji anaonyesha ubora wake, anataka namba.
Kwa hiyo pale bila jitihada mtu unakalia mbawa.
Ulambi. Ulambi nafasi. Ya, vita ya namba ni kubwa. Of course mimi nimeona na hata mechi ya jana, unajua Simba bana mechi zao hawaonyeshi na ndo mtihani. Kwenye pre-season bana Simba hawaonyeshi mechi zao na timu zingine bana huwa tunawaona, ila Simba wao hawaonyeshi. Sasa jana kupitia app yao tulikuwa tunafuatilia matokeo na kinachoendelea, si ndio? Kwa sababu walikuwa wako live. Kikosi cha Simba jana kilichoanza, alianza Musa Pinpin Kamara, fullback ya kulia alianza tena kwa mara nyingine Ladack Juma Chasambi, ambaye Ladack Chasambi mechi ile iliyopita kabla hii alicheza fullback ya kulia pia.
Think I'm actually happy for the minutes, and also I think it's very important for me to integrate with whatever the guys, to understand how they play, what kind of spaces they are taking, especially in our build-up play and also going forward.
Yaani Chasambi kaenda kumweka Duchu bench mbavu ya kulia Ladack Juma Chasambi, ambaye yeye tunafahamu yeye ni winga.
And I think today's test was a bit difficult for me, but I'm one of a player that learns very quickly, and I'm happy that today what was more important is for us to get the results, to take.
Unaona, Ile mechi ya kwanza ile aliyopewa kucheza kama fullback ya kulia mara baada ya kufanya vizuri akatolewa, akaenda kupumzika kidogo, akarudishwa tena. Kocha akasema no, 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 no. Kuna kitu bado nahitaji kwa Chasambi. Akampa jana, akazima dakika zote Ladack Chasambi. Uone sasa kocha ameanza kuona kuna uhaba wa nafasi katika eneo ambalo Chasambi anacheza kama winga ya kulia au ya kushoto, kumesheheni watu. Kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Dennis, kuna Joshua Mutale, kuna Mohamed Bajaber Starboy. Unaona, Hao wote wanacheza eneo la winga. Kuna Saleh Karabaka, hao wote ni mawinga. Sasa Chasambi, Bajaber ameshakaa sawa.
Na Bajaber ameshapona.
Jana alikuwa na pasha pale, yuko sawa sawa. Sasa unaona kocha kaona huyu Chasambi gwa tumjaribu, tumtwist kidogo huku chini, labda anaweza akawa na msaada kwa Kapombe. Kwa nini? Kwanza ni kijana mdogo ana nishati ya kutosha, energetic, lakini pia ni kijana ambaye anaweza kukimbia, kupanda na kushuka, kijana ambaye anaweza kukati in, kukata cross za maana, kijana ambaye anaweza kurudi chini kukaba. Sawa? Kocha amemwamini akampa nafasi, akawa na overlap, anapanda na kushuka. Nilikuwa naona jana highlight ya Simba zile mara baada ya mechi, Chasambi ana I say, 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 ananyumbulika, naona tayari ashajimilikisha ile nafasi. Kapombe na Chasambi wanakuwa wanapishana sasa hizi. Unajua, nimeamini kitu kimoja, acha kocha aitwe kocha. Wewe bwana Po, fanya kazi yako ya utangazaji na kuchambua, ila acha kocha Ni lini wewe ulitegemea Chasambi angecheza kama beki?
awe kocha.
Lini? Wakutegemea?
Yeah.
Hata mimi sikutegemea. Kwa nini? Kwa sababu Chasambi akiwa Mtibwa Sugar alikuwa wa moto sana. Wa moto kweli kweli, na alikuwa anafunga sana magoli. Hakuna mchezaji ambaye anapenda sana kufunga magoli ukamrudisha chini. Waga hawaenjoy sana, sio? Lakini inanirudisha miaka mingi, karibia miaka 7 8 nyuma. Miaka 6 7 8 nyuma. Simba walikuwa na mchezaji alikuwa anaitwa Nicolas Gyan. Nicolas Gyan alikuwa anacheza eneo la winga, la sometimes pia alikuwa anatumia kama forward, center forward. Lakini baadaye Pierre Lechantre, kocha wa Simba yule, akamrudisha chini kama akawa anacheza kama fullback wa kulia. Na baadaye Patrick Aussems Uchebe akaanza kumtumia, akawa anacheza kama fullback ya kulia. Na alikuwa anafanya balaa zito sana katika eneo hilo kwa sababu alikuwa na overlap, anapanda anashuka. Na nakumbuka Nicolas Gyan ndo aliowasambaratisha Nkana Red Devils. Unakumbuka Simba anafanya comeback, bao ambalo linafungwa na Meddie Kagere, alichonganisha Nicolas Gyan, alipiga cross, alichop ile cross, alafu Meddie Kagere akapanda hewani akagonga kichwa, msumari kamba. Kwa hiyo ndo pale tukaanza kuona winga anaweza akarudishwa chini akaanza kucheza. Hata pale Manchester United kuna wachezaji ambao walikuwa nani utakumbuka baadaye alikuwa anacheza eneo la winga, baadaye akashushwa chini. Sio Anthony Martial. Watu watanikumbusha hapa, watu wana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ukishakuwa winga una uwezo wa kushuka chini na kucheza pia. Kwa hiyo Ladack Chasambi inaonekana kule juu nafasi amekosa. Sasa amerudishwa chini na tayari ameanza kuonyesha ubora wake. Achana hilo. Namba imekuwa ngumu. Jana Simba walicheza na Viungo wawili, Morris Abraham alicheza kama defensive midfielder, alafu Jean Charles Ahoua akacheza namba 8. Jean Charles Ahoua akacheza namba. Kwa nini jana wamechezeshwa hivyo? Ni kwa sababu kocha anataka Neo Maema na Jean Charles Ahoua wote wacheze kwenye kikosi chake. Alassane Maodo Kante jana hakucheza. Kwa hiyo ukaona pale amekaa pale chini Jean Charles Ahoua kama namba 8, Neo Maema akacheza kama namba 10. Winga moja Mpanzu, winga nyingine Kibu Dennis, akaanza na Steven Desse Mukwala. Baadaye ndo mabadiliko yanafanyika, anakuja kuingia Jonathan Sowah. Na goli alilolifunga Mpanzu ni kazi aliyoifanya Jean Charles Ahoua. Kutoka chini namba 8 alimwanzishia pale Elie Mpanzu, alafu Ahoua akawa anafungua anataka apewe yeye afunge, lakini Elie Mpanzu akaangalia namna ambavyo mabeki walivyoacha mianya, akapiga shuti la umbali wa mita 30 au 31 32 hivi, umbali mrefu sana na goli lake la kulia, akapeleka ule mpira kambani. Unanisikia vizuri?
Yeah.
Goli la pili Kibu Dennis lilisababishwa na mwamba kabisa wa kuitwa Jean Charles Ahoua tena. Penyeza pasi ya Chichi Kibu akapiga tik tak kamba. Uchambuzi utakuja baadaye. Na kuonyesha tu namna ambavyo nafasi imekuwa ngumu kwa sasa. Kila mchezaji anaonyesha ubora wake, anataka namba.
Kwa hiyo pale bila jitihada mtu unakalia mbawa.
Ulambi. Ulambi nafasi. Ulambi nafasi. Na timu inacheza, kocha amevutiwa sana. Baadaye kwenye kona ya pili utaamini kitu kimoja, acha kocha aitwe kocha. Wewe bwana Po, fanya kazi yako ya utangazaji na kuchambua, ila acha kocha Ni lini wewe ulitegemea Chasambi angecheza kama beki?
awe kocha.
Lini? Hukutegemea?
Yeah.
Hata mimi sikutegemea. Kwa nini? Kwa sababu Chasambi akiwa Mtibwa Sugar alikuwa wa moto sana. Wa moto kweli kweli, na alikuwa anafunga sana magoli. Hakuna mchezaji ambaye anapenda sana kufunga magoli ukamrudisha chini. Waga hawaenjoy sana, sio? Lakini inanirudisha miaka mingi, karibia miaka 7 8 nyuma. Miaka 6 7 8 nyuma. Simba walikuwa na mchezaji alikuwa anaitwa Nicolas Gyan. Nicolas Gyan alikuwa anacheza eneo la winga la sometimes pia alikuwa anatumia kama forward, center forward. Lakini baadaye Pierre Lechantre, kocha wa Simba yule, akamrudisha chini kama akawa anacheza kama fullback wa kulia. Na baadaye Patrick Aussems Uchebe akaanza kumtumia, akawa anacheza kama fullback ya kulia. Na alikuwa anafanya balaa zito sana katika eneo hilo kwa sababu alikuwa na overlap, anapanda anashuka. Na nakumbuka Nicolas Gyan ndo aliwasambaratisha Nkana Red Devils. Unakumbuka Simba anafanya comeback, bao ambalo linafungwa na Meddie Kagere, alichonganisha Nicolas Gyan, alipiga cross, alichop ile cross, alafu Meddie Kagere akapanda hewani akagonga kichwa, msumari kamba. Kwa hiyo ndo pale tukaanza kuona winga anaweza akarudishwa chini akaanza kucheza. Hata pale Manchester United kuna wachezaji ambao walikuwa nani utakumbuka baadaye alikuwa anacheza eneo la winga, baadaye akashushwa chini. Sio Anthony Martial. Watu watanikumbusha hapa, watu wana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ukishakuwa winga una uwezo wa kushuka chini na kucheza pia. Kwa hiyo Ladack Chasambi inaonekana kule juu nafasi amekosa. Sasa amerudishwa chini na tayari ameanza kuonyesha ubora wake. Achana hilo. Namba imekuwa ngumu. Jana Simba walicheza na viungo wawili, Morris Abraham alicheza kama defensive midfielder, alafu Jean Charles Ahoua akacheza namba 8. Jean Charles Ahoua akacheza namba. Kwa nini jana wamechezeshwa hivyo? Ni kwa sababu kocha anataka Neo Maema na Jean Charles Ahoua wote wacheze kwenye kikosi chake. Alassane Maodo Kante jana hakucheza. Kwa hiyo ukaona pale amekaa pale chini Jean Charles Ahoua kama namba 8, Neo Maema akacheza kama namba 10. Winga moja Mpanzu, winga nyingine Kibu Dennis, akaanza na Steven Desse Mukwala. Baadaye ndo mabadiliko yanafanyika, anakuja kuingia Jonathan Sowah. Na goli alilolifunga Mpanzu ni kazi aliyoifanya Jean Charles Ahoua. Kutoka chini namba 8 alimwanzishia pale Elie Mpanzu, alafu Ahoua akawa anafungua anataka apewe yeye afunge, lakini Elie Mpanzu akaangalia namna ambavyo mabeki walivyoacha mianya, akapiga shuti la umbali wa mita 30 au 31 32 hivi, umbali mrefu sana na goli lake la kulia, akapeleka ule mpira kambani. Unanisikia vizuri?
Yeah.
Goli la pili Kibu Dennis lilisababishwa na mwamba kabisa wa kuitwa Jean Charles Ahoua tena. Penyeza pasi ya Chichi Kibu akapiga tik tak kamba. Uchambuzi utakuja baadaye. Na kuonyesha tu namna ambavyo nafasi imekuwa ngumu kwa sasa. Kila mchezaji anaonyesha ubora wake, anataka namba.
Kwa hiyo pale bila jitihada mtu unakalia mbawa.
Ulambi. Ulambi nafasi. Ulambi nafasi. Na timu inacheza, kocha amevutiwa sana. Baadaye kwenye kona ya pili utamsikia.
Gazeti la Mwananchi bwana, Bandari kuwapima Boyeli Conte.
Boyeli kama Boyeli.
Bandari hao ambao wanakuja kucheza ile wiki ya wananchi.
Andy Boyeli.
Andy Boyeli.
Andy Bobo Boyeli
pamoja na Musa Barakonte.
Bandari nimesikia wameanza kuongea na watu, of course Kenya, timu ya taifa na Tanzania kuna vita, kwa maana kwamba.